Kabisa ni saa 12 magharibi majira ya Afrika Mashariki, ikiwa ni siku ya 29 ya mwezi Novemba mwaka 2023. Matumaini yangu ni kwamba unazidi kuitazama taarifa hizi ama kutazama kituo hiki cha KTN News. Karibu sana. Na katika jukwaa la KTN leo hii tutakuwa tukizungumza naye kiongozi wa vuguvugu la Amani Foundation, Amani Sasa Foundation, Maina Njenga, ili kuweza kufahamu kuhusiana na mikakati yake ambayo ni lengo la kutaka kujumuisha ama kuiunganisha jamii ya Mlima Kenya, hususan jamii ya Gema. Lengo lake ni lipi na je, mikakati anayoitumia ni gani haswa, tukizingatia kwamba eneo hilo limekuwa limejigawanya pakubwa kutokana na siasa za uchaguzi wa mwaka 2002. Lakini kwanza, kabla kuzamia kwenye mahojiano haya, tuangazie taarifa hizi. Karibu sana. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Katika kujibu mjadala ya hivi majuzi kuhusu mazungumzo ya pande mbili, vuguvugu la Linda Jamii linasema kwamba mdahalo kama hiyo haina msingi wa kisheria, kwa hivyo haina maana. Kwa mujibu wa mwanzilishi wa vuguvugu hilo Profesa Ogola, hakukosekana kwa msingi ya kisheria kunazuia wasiwasi kuhusu uhalali na utekelezaji wa makubaliano yoyote yanayotokana na mazungumzo hayo. Pia amesema kuwa ili kutatua tatizo la uchumi, taifa linahitaji amani na utulivu.
Were exclusively between Azimio and UDA factions, specifically in revolving around key figures of Raila Odinga and William Ruto. That is why the report was signed by both Kalonzo Musyoka and Ichung'wah and presented to Raila and Ruto for consideration. Had there been a third party, ongoing potential rejection could have been moderated by other players.
We as young people, and personally as the youth leader, I had given my opinion ab initio when this dialogue had started, that there was nothing constructive going to come out for the youth. Now you've seen we've been thrown under the bus. In that particular recommendation, I have not come across any recommendation that is talking about job creation, because the people in government are spenders. They do not know how to look for money.
The report that was released by Kalonzo Musyoka and Kimani Ichung'wah, it is null and void, and it is pedestrian in turn. So we are here to say that a conversation will be started by the people, not state officers. And we want to call them out. This constitution already we have is very expensive for taxpayers. We are paying bodies for no good reason. We cannot pay for something that we don't have value.
Nchini LSK tawi la Kakamega kimeshtumu vikali ubomozi ambao unaendelea katika mtaa wa Milimani mjini Kakamega. Mawakili hao wanadai waathiriwa walikuwa wamepata amri za mahakama kuzuia ubomozi huo ila zikapuuzwa. Wanasema baadhi ya wamiliki wa nyumba zilizobomolewa walikuwa na mkataba wa kudumu katika maeneo hayo na hata kupachika amri za mahakama kwenye malango yao. Miongoni mwa waathiriwa ni majaji wawili na mfanyabiashara Jaswant Rai. Ubomozi huo unalenga kutoa nafasi kwa ujenzi wa makazi ya gharama ya chini uliozinduliwa rasmi na Rais William Ruto miezi 4 iliyopita.
The cases that are in court, the owners have valid leases and title documents. And if the government, through the regional commissioner and the attorney general office, felt otherwise, there is due procedure to be followed in court, which was not done in this case. Even for compulsory acquisition of land by the government, the law still imposes the government to follow due procedure and compensate the people whose land they seek to compulsorily acquire.
But I've never seen this, where the executive feels that they are in charge, not obeying court orders. At this rate, my colleagues and my friends, there is no wonder that there are chaos in Baringo, there are chaos in Lamu, and it will extend. At the end of the day, what will Kenya be like? Please, whoever is concerned, stop this immediately.
I'm dealing with a client who is over 90 years, whose husband served this country with dedication, the late Professor Mutere.
A widow of over 90 years exposed to that. How many more days do you want her to live? We want to join in saying that these actions must stop and the government or the officers should be met to pay for it personally.
Huzuni imetanda katika kijiji cha Kamtongo, eneo la Mwatate, baada ya wachimba madini watatu kusombwa na mafuriko, huku serikali ikisitisha shughuli za madini. Hadi sasa miili miwili imepatikana katika zoezi la kuondoa miili, ambapo jumla ya watu 6 wamefariki kutokana na mvua ya El Nino Taita Taveta. Hezron Kimari anaripoti kutoka Kamtonga, Mwatate.
Naam, wakati ambapo taifa linaendelea kushuhudia mvua kuu ya El Nino, kumeonekana baadhi ya madhara na pia kumeonekana baadhi tu ya maafa, idadi kubwa ya watu ikiwa imeshashuhudiwa hivi sasa wameweza kufariki katika maeneo mbalimbali ya humu nchini, na kaunti ya Taita Taveta ndio kaunti ambayo hivi sasa pia imejipata katika hali hii, ambapo hapo juzi watu watatu waliweza kufariki kufuatia mafuriko katika maeneo ya Taveta. Na hivi leo katika eneo hili ni hapa ni Kamtonga katika eneo bunge la Mwatate, ambapo kama unavyoona nyuma yangu ni kwamba zoezi zima la kuweza kuopoa miili ya wale ambao walifariki, wachimbaji madini wadogo wadogo waliweza kufukiwa katika eneo hili kufuatia mvua hii kali ya El Nino. Na tutakuwa tunapata fursa kusikia tu kuzungumza na mmoja ya wazee wa hapa, pengine aweze kutuelezea, pengine jina lako ni nani, alafu imekuwaje pengine tukio hili lilitokea, kina nani wako hapa ndani?
Kwa majina yangu naitwa Tom Mutua. Mimi ni mzee wa mtaa wa hii area ya Kamtonga. Kuna mkasa imeweza kutupata hapa kutokana na hii mafuriko ya mvua ya El Nino. Kuna wenzetu huwa wanafanya shughuli za kila siku za kujitafutia mahali hapa, huwa wanachimba madini hapa aina ya green garnet, na kwa bahati mbaya mvua iliweza kunyesha mvua mingi sehemu za huko juu, wakiwa hawana habari, wakiwa katika shughuli zao za kila siku, na maji yakaweza kutoka upande wa juu yakaja kufunika yale mashimo walikuwa wakichimba.
Angalia kamera.
Kwa hivyo kuliweza kutokea ajali, wakafunikiwa hapo ndani, na kufikia sasa leo ni siku ya pili tunang'ang'ana kuwatoa juu mashimo yenyewe yaliweza kujaa maji. Jana tumeshindia hapa tuking'ang'ana shughuli za kujaribu kutoa mili, ikashindikana. Tumekesha hapa leo, tumeraukia hizi shughuli, lakini kufikia sasa tuko karibu kufikia mahali wako juu
Angalia kamera.
tumeanza kuona miili kwa mbali. Kwa hivyo tunaendelea na shughuli za kupiga maji ili tuweze kutoa hizo miili.
Pengine nikuulize tu swali, maeneo haya yako vipi katika swala zima hivi sasa, ama baadhi ya tahadhari ambazo wachimbaji wa madini wa maeneo haya wamechukua kuona kwamba pengine mikasa kama hii haitatokea, pengine licha ya kwamba tayari mkasa ushatokea, lakini kwa hivi sasa baadhi ya tahadhari gani ambazo wachimbaji wa madini wamechukua ama serikali imeweka katika eneo hili?
Zile shughuli, zile tahadhari tumeweza kuchukua ni watu waweze kutoka maeneo haya juu kuna bonde, waweze kama ni shughuli kufanyia sehemu za juu mahali kuna milima, kwa sababu hii mahali tumeona ni hatari juu sasa hata itegemei mvua inyeshe mahali hapa, hata mvua ikinyesha sehemu za mbali huko maji yanatiririka na huu mto yanakuja mpaka hapa. Kwa hivyo tumeona kuna hatari kubwa watu kuendelea kufanya kazi katika maeneo haya.
Pengine niulize changamoto gani ambayo mmekumbana nayo hadi tangia jana? Mmesema zoezi hili la kutafuta miili ya wale ambao ni waliweza kuzama hapa ndani ilianza jana hadi kufikia sasa asubuhi mmeraukia. Baadhi ya changamoto ambazo zimewakumba katika swala zima hili ni gani? Pengine vifaa vipo vya kutosha pengine, ama ni nini imekuwa changamoto?
Changamoto kubwa ilikuwa vifaa zilipatikana, lakini kufika mahali kwa mkasa ndio imekuwa shida, sababu ya matope na magari kukwama. So tuliweza kuitisha reinforcement. Kuna watu walijitolea, wengine wakaleta excavator wakajaribu kutengeneza barabara ili tuweze kufikia maeneo ya mkasa, lakini kufikia sasa shughuli zinaendelea na tunaendelea vizuri, tuko karibu kutoa mili.
Niulize tu la mwisho tukimalizia kwa sababu ya muda, licha ya tukio hili ambalo litatokea la ajali, hatari gani ambazo ziwa zinakumba wachimbaji madini katika maeneo haya ya machimbo?
Naweza sema hii ni mambo inatokea mara kwa mara na huwa tunaichukulia kama ajali juu hizi ndio shughuli za watu za kila siku na huwa inatokea kibahati mbaya, so ni mambo ya kawaida, huwa inatokea kwa muda. So ni hakuna mtu alikuwa anatarajia ajali itakuja lini. Ni mambo hutokea watu wakiwa shughuli zao za kazi, juu huku ni machimboni, na ukishaenda chini underground unaweza kuwa pengine kuna sehemu iko loose, Inaweza bomoka anytime ukiwa watu hawako aware, na hivyo ndio mikasa inatokea.
Naam, asante sana. Kama ulivyosikia, hiyo ni kauli ya mzee wa mtaa wa eneo hili la Kamtonga katika eneo bunge hili la Mwatate, na unavyoona hiyo ni shughuli inayoendelea ya kuona jinsi ambavyo wataweza kuopoa ama kuweza kuchukua baadhi ya miili ambayo tayari wamesema washaona mwili mmoja, na juhudi zingine za kuonekana wanatumia jenereta. Zoezi hili zima kuna jenereta kadhaa ziko hapa hivi sasa, tunaona kuna jenereta tatu za kuonyesha ili kuhakikisha kufanikisha zoezi zima hili la kuweza kutoa maji. Nimepata kufahamishwa kwamba shimo hili lina undani wa takriban mita 30, na hilo lilikuwa limejaa maji, hivyo ni kazi ngumu kwa wale ambao wanafanya hivi sasa. Lakini kwangu mimi nitasema hayo ndio nitaweza kueleza kwa sasa, ila tutakuwa tunaweza kungojea baadhi ya viongozi wakifika hapa wa serikali tuweze kuwauliza pengine hadi kufikia sasa kaunti ya Taita Taveta imejitayarisha vipi katika swala zima hili la kukabiliana na janga la mvua ya El Nino ambayo hadi sasa imeonekana kusababisha madhara mengi sana, watu wakiwa wamefariki, mali zimeharibika. Tutakuwa tunawapatia tu baadhi ya taarifa hizi katika taarifa zetu za hapo baadaye. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Kamtonga katika eneo bunge la Mwatate, katika kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana Hezron Kimari ambaye yupo katika eneo lile la migodi akiendelea kufuatilia kile ambacho kinajiri katika eneo lile, hususan baada ya maji kuingia katika baadhi ya migodi. Kama nilivyokuahidi awali kwamba tutakuwa tukizungumza naye Maina Njenga ambaye ni mwenyekiti wa Amani Sasa Foundation ili kuweza kufahamu hili vuguvugu jipya ambalo amekuja nalo linalenga nini haswa, lakini pia tutakuwa tukiangazia siasa za Mlima Kenya kuweza kufahamu Mlima Kenya ni mlima ambao unafahamika sana katika siasa za taifa hili kwa sababu zimetoa takriban viongozi watatu kwa taifa la Kenya, lakini kwa sasa hivi linaonekana kama yatima, halijui mwelekeo wake ama halifahamiki mwelekeo wake wa kisiasa ni upi, licha ya baadhi ya viongozi kutupiana maneno, wengine wakisema hawahitaji kuwa wasemaji wa eneo hilo, wengine wakisema kwamba wao ndio waliostahiki kuwa viongozi na wasemaji wa eneo hilo. Tutaweza kusikia mchakato wa kutafuta msemaji wa eneo hilo kwa sasa umefikia wapi na unaelekea wapi. Lakini kwanza, kabla ya kuingia kwenye hilo, kuna ripoti ambayo imetolewa hivi juzi. Bwana Maina Njenga, karibu sana. Ripoti ya NADCO.
Yes.
Wewe kama kiongozi mmoja wa Azimio, ripoti ile unaitazama vipi?
Hii ripoti imekuwa ikijadiliwa huko Bomas. Mimi kulingana na mimi nimeona haijatilia mkazo sana maneno ya mwananchi wa kawaida. Hii ripoti imetilia sana maneno ya vyeo na mamlaka wa viongozi. So mimi naona hii ingefanya kazi mzuri sana kama ingetilia mkazo upande wa mwananchi wa kawaida. Sioni ikiwa na maana sana kwa wakati wa sasa, kwa sababu ile kitu ambacho kilileta hii maneno ya maandamano na nini ilikuwa hali ngumu ya maisha, si maneno ya vyeo, si maneno ya vile watu wataka na biashara. Na unajua sasa hii ni hali ngumu ya maisha, ni uchumi umeharibika. Sasa hii document ingekuja kutoa mwongozo vile watu wa Kenya wangeweza kutoka katika hiyo hali ngumu ya maisha.
Kama kiongozi ambaye unatetea maslahi ya jamii ya Mlima Kenya, tukirudi kwenye ripoti hiyo bado, unadhani imekosa kulenga nini hasa, hususan kama nyinyi watu wa Mlima Kenya ambacho mlikuwa mnakitafuta, hususan masuala ya one man one vote one shilling?
Ni kweli. Ndio. Hiyo ni jambo la kwanza. Unajua mlima wa Kenya tunategemea kahawa, tunategemea majani chai, tunategemea maziwa, tunategemea makadamia na biashara. Sisi ni watu wa biashara. Ukikuja hapa Nairobi utaona sisi tuko biashara Kamukunji, tuko huko Nairobi yote. Sasa hii ripoti kama hii maneno ya high taxation ingeenda chini, tungeona ingekuwa nafuu kidogo, kwa sababu sisi ni watu wa biashara, na kitu ilete mambo ili bei ya maziwa ikue juu, bei ya kahawa ikue juu. Lakini sasa hii cost of living haijaguzwa. Naona hapo kuna tatizo kidogo.
Kwa hivyo zile shilingi 3 zimetolewa kwenye ushuru wa barabara, unadhani hautasaidia chochote?
Zile shilingi 3 zimetolewa kwa kila sehemu, naona kana kwamba haitasaidia pahali. Sababu sasa tunaona Ile ripoti imetilia sana ni uongozi, na sasa mwananchi wa kawaida anazidi kuumia kila wakati, na hiyo ndio sasa kiini cha hii maneno ya amani na maridhiano. Unajua huwezi kuwa na amani kama uko na njaa. Sasa hii ripoti itashibisha watu wawili watatu viongozi, pengine tuwe na waziri mkuu, tuwe na kiongozi wa rasmi wa upinzani na viongozi wengine wachache, lakini wale watu wengi wa Kenya watabaki wakiumia. Hii ripoti kama inaweza rudiwa, inaweza rudiwa tena, watu waikalie tena, maana hii haijapata kufaulu vizuri.
Umezungumzia kahawa, makadamia, majani chai na maziwa.
Yeah. Yes. Yeah. Ni kweli.
Sekta hizi kuna wakati zilikuwa eneo la kati ndio kitegemea uchumi kikubwa cha wakazi wa eneo hilo.
Kutoka wakati wa hayati Mwai Kibaki tulikuwa tunategemea maziwa sana, tulikuwa na KCC, tulikuwa na pahali tulikuwa tunauzia maziwa, na sasa hizo vitu haziko, zinaenda zikififia zikififia. Viwanda vingi sana za maziwa zimeenda zikififia, lakini sasa tunaona hiyo mambo inaenda ikiharibika. Unajua mwananchi, mkulima ule ako huko chini chini anategemea sana ile kitu anatoa kwa ng'ombe na pia kwa shamba. Sasa ukimuumiza mkulima wa kawaida na ule mtu wa bodaboda, mafuta inaenda juu, ile vitu za saruni zinaenda juu. Sasa itakuwa tutafanya kazi gani?
Lakini havijaharibika leo, Bwana Maina Njenga.
Hata kama kujaharibika leo, sasa hizi ndio imezidi sana, imezidi sana.
Turudi nyuma, unadhani labda wakazi wa kule Laikipia ambako ulitaka kuwa seneta, kwa nini wameachana na labda upanzi wa kahawa, upanzi wa majani chai, na sasa hivi wameangalia kupanda kilimo kingine sasa hivi?
Ni kweli. Huko upande wa Laikipia sana sana hatupandi kahawa, tunapanda mahindi, tunapanda maharagwe. Kwa hivyo sasa tukiangalia upande wa maharagwe na mahindi, sasa ukienda ulime shamba pengine eka moja, zile pesa utatumia kulima, kupanda mpaka uvune, ni kana kwamba ile pesa ni kupoteza, unapoteza tu kwa shamba, kurudia tu, na faida yenye utapata ni kukula peke yake. Tumekuwa tukilima kwa muda mrefu sana, lakini matokeo ya wale wakulima ambao wanalima hapo, itabidi hata saa zingine unakopa mbegu ili upande hapo. Angalia sasa upande wa fertilizer imeenda juu sana, mahindi imeenda ya kupanda imeenda juu sana, lakini bei ya ile yenye unauza nafaka haiendi juu, inaenda chini sasa. Ilikuwa imeenda juu lakini imeenda sana sana. Sasa unaona sasa kuna shida, mwananchi wa kawaida atakuwa umeumia sana. Ni vigumu sana mwananchi wa kawaida huko Laikipia kupata shilingi 1,000, 1,000. Na asipoenda kibarua ama apewe na baba yake ama mama yake hatapata kitu. So tunaona hii maisha ni ngumu sana, na nauli ya gari inaenda juu kwa sababu ya mafuta.
Mafuta.
So unaona sasa shida inapatikana pahali huyu mtu anapata pesa haipatikani, nauli inaenda juu, ukienda dukani inaenda juu. Sasa unaona hiyo haiambatani.
Naam, kweli.
So ingelikuwa ni kwamba hii mkataba ilikuwa inatengenezwa hapa, iangalie kwanza mwananchi wa kawaida, ili dola ambayo inaenda juu sana irudi chini, na hii shilingi yetu ikuwe na value kidogo, tuweze kupanga kazi vizuri. Otherwise hii mambo haiendi vizuri. Na unajua supermarket hii tunaenda pamoja na tajiri mwenye anapata milioni 1, huyu anapata 200 shillings. Supermarket ni moja. Kwa hivyo mtu mwenye anaumia sana ni yule wa kawaida. Mwingine anaweza kununua nyumba huku na huku na huku, lakini yule wa kawaida ambao ndio wengi, wao ndio wanaumia. Ndio tunasema hii ripoti inafaa irudiwe tena, iangaliwe tena.
Ni sawa. Huyu ni Maina Njenga ambaye ni mwenyekiti wa Amani Sasa Foundation. Tarudi kuja kuangazia masuala ya siasa, lakini kwanza tupate pumziko fupi.